Mambo ya Kumbukumbu la Torati, sio Mambo ya Nyakati, Kumbukumbu la Torati 29:29, Biblia inatuambia kwamba vile vitu ambavyo ni vya siri ni vya Mungu, lakini yale ambayo Mungu ametupatia ama ameweza kutufunulia ni yetu sisi pamoja na vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi basi kuna mambo ambayo kwa kawaida Mungu huwa anafanya mambo katika nyakati, na huwa anatarajia kwamba ikiwa tutaujua ukweli wa Mungu, isiwe tu kwamba ni sisi ambao tunaujua na tuende nao, ila tuweze kupeana hata kwa vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno la Mungu likaweze kuhifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba katika nyakati za mwisho kutatokea kwa kizungu wanasema perilous times. Kutatokea nyakati ambazo ni za ugumu sana, nyakati ambazo ni mbaya sana. Na inaendelea kusema kwamba nyakati hizo watu watakuwa hawana ule upendo wa Mungu, watakuwa wanajipenda hao wenyewe na kufanya mambo kulingana na vile hao wanapenda, ila si kulingana na Mungu. Na unapoangalia dunia leo, una dhahiri kwamba ama unaweza ona kwamba mambo ambayo Biblia inanena ama inatabiri kwayo, unapata kwamba yanatimia nyakati hizi. Hivi basi yatupasa sisi kama Wakristo tuweze kuwa makini ama tuweze kumakinika katika roho zetu, ili nyakati hizi ambazo ni za mwisho tuweze kujua ni nini kabisa Mungu anafanya katika maisha ya kiroho. Tuweze kufahamu ili tuwe na ufahamu kwamba ni nini Mungu anataka kutoka kwa maisha yetu, inafaa tufanye nini, ama ni nini ambacho Mungu amefanya katika maisha yetu. Hivi inamaanisha tuweze kufahamu ni wapi tumetoka, ni wapi tulipo na ni wapi tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Manake pasipo kuweza kuwa na ufahamu wa kile ambacho Mungu anatarajia kutoka maishani mwetu ama kutoka kwa maisha yetu, inamaanisha tutaishi maisha ya kushindwa. Na nilikuwa ninajaribu kufikiria nikiwa nimekaa mahali kwamba ikiwa Kristo Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, hivi inawezekanaje kwamba sisi kama Wakristo ambao Biblia inasema kwamba jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kwamba Mungu alitupenda akatuma mwanawe afe kwa ajili yetu, itawezekanaje tuweze kuishi maisha ya kushindwa? Itawezekanaje kwamba apitie yale yote alafu baadaye sisi tujipate tuko katika hali ya kushindwa, hali ambayo sio ya kuendelea? Kitabu cha Warumi 1:7. Warumi 1:7. Nasema kwa wote walio Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kwa kuwa watakatifu, neema iwe kwenu na imani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Praise the Lord. Huyu ni Paulo anaongea na kanisa la Roma, na anasema kwa wale waliopendwa na Mungu, walioitwa kwa utakatifu, kwamba neema ya Mungu iwe kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo tunahitaji tufahamu kwamba inafaa tufahamu neema ya Mungu ambayo Mungu ameweza kutukirimia. Tufahamu vile vitu vyote ambavyo Kristo Yesu Ameweza kuweka katika maisha yetu. Somo letu la leo ni kuishi katika ushindi. Kuishi katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuelezea kwamba Yesu Kristo ameweza kutuweka, yani sisi katika Kristo tumewekwa juu, tumeinuliwa juu ya falme zote, juu ya nguvu zote, na tumeketishwa pamoja na Kristo katika mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi basi, ikiwa tunafikiria ama tunadhani kwamba sisi kama Wakristo tunatoka mahali ambapo ni pa kushindwa kuelekea mahali pa ushindi, naweza sema kwamba huenda hatufahamu fika kile ambacho Kristo ameshatenda kwa ajili yetu. Biblia inasema kwamba alipokufa kwamba alienda kuzimu na akaweza kuchukua funguo na mamlaka, akaweza kumvua Ibilisi yale mamlaka yote ambayo alikuwa nayo ya kumgandamiza mwanadamu. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunapigana kutoka pale mahali ambapo ni pa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi basi, ikiwa Yesu Kristo ameshatupa ule ushindi, inafaa tufahamu kwamba inafaa tujue jinsi ambavyo tunaweza kutembea katika ushindi wake kutoka level moja hadi level nyingine. Biblia inatuambia kwamba kunayo njia ambayo inaelekeza katika imani kuu, kutoka imani moja hadi imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe. From faith to faith. Hapo ndipo ambapo Mungu anatarajia kwamba tuweze kutoka katika level moja na kwenda katika level nyingine, tuweze kuendelea kabisa kuimarika katika roho zetu. Maanake kama mwanadamu, wewe sio tu mwili na nyama, bali wewe ni uko na wewe ni roho na unaishi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi basi ni hii roho ndiyo ambayo inaweza ku-interact na ile anga ya kiroho. Hivi basi inafaa tufahamu ikiwa tutatembea katika ushindi, ni vipi tutafanya ili tuweze kutembea katika ushindi. Biblia inasema kwamba lakini ashukuriwe Mungu ambaye hutupa ushindi katika Bwana wetu Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 15 mlango wa 57. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15:57. Kwamba ashukuriwe Mungu ambaye hutupa ushindi katika Kristo Yesu. Hivi sisi kama tuko katika Kristo tumefanyika kuwa viumbe vipya. Kama tuko katika Kristo, yale yote ya kale yameweza kupita, na Mungu yuko tayari ama ameshafanya kile chochote ambacho kilifaa kifanywe ili tuweze kutembea katika ushindi. Unaposoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kwamba kuhusu Yesu kwamba ni yule mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu alikuwa tayari ametuweka katika mpango wake ili tukaweze kukua shupavu, ili tukaweze kuishi maisha ya ushindi. Hebu sema, mimi ni mshindi. Fungua nami kitabu cha Waefeso mlango wa 3:10. Waefeso 3:10. Waefeso 3:10, Biblia inasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kiingereza inasema, to the intent that now unto the principalities and powers in the heavenly places might be known by the church the manifold wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ijulikane kwa falme na pia kwa mamlaka hekima ya Mungu. Yaani ile hekima ambayo Mungu alikuwa ameweza kile kitu ambacho ile dhamira ama kitu Ambacho Mungu alikuwa amepanga kufanya ni kupitia kanisa. Na kanisa ni nani? Kanisa ni wewe na mimi. Hivi kwamba Mungu ana mpango mkuu kwamba akaweze kujitukuza na kuonyesha nguvu zake kwa falme za ulimwengu ama katika ulimwengu wa roho, akaweze kudhihirisha na kuthibitisha nguvu zake kupitia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na inafaa tujiulize, mambo haya ni mambo tu yale ambayo yameandikwa ama ni mambo ambayo tunaweza kutembea katika mambo haya? Inawezekana tukaweze kuishi kwa ushindi ikiwa tutafahamu kwamba Mungu yuko upande wetu. Biblia inasema kwamba ikiwa Mungu atakuwa upande wetu, hakuna yeyote atakayeweza kukua kinyume na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ikiwa yuko upande wetu, basi sisi ni zaidi ya washindi hata katika Kristo Yesu. Biblia inasema katika Waebrania mlango wa 2 mstari wa 14 kwamba basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti aharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya kutumwa. Katika kitabu hiki cha Waebrania, Biblia inatuambia kwamba Mungu alikuwa ana yale matamanio kwamba akaweze kumtuma Kristo Yesu. Na Biblia inatuambia kwamba alifanya kitu gani? Kwamba nzuri, kwamba kuna watu wengi ambao wameweza kumtukuza Ibilisi zaidi ya Mungu. Na miongoni mwao hata utapata ni katika zile circles za Wakristo kwamba wanaamini nguvu za giza kwamba ziko na nguvu zaidi kushinda nguvu za Mungu. Unapata Mkristo akisikia kwamba kuna mganga, utapata anakuwa na hofu kabisa kwa maisha yake. Anasahau kwamba Yesu Kristo ameshaharibu, ameshamvua Ibilisi yale mamlaka. Na hili neno kuharibu lina maana kwamba aliondoa uwezo, hivi kwamba alichukua ule uwezo wa Ibilisi na akawafanya kuwa sio kitu tena, akaufanya kuwa sufuri, akauondoa ule umuhimu wake. Kwa maneno mengine, akaweza kumpooza. Tunaongelea kwa kitu kama kuparalyze. Aliweza kumparalyze Ibilisi ili awe hana nguvu tena juu ya mwanadamu, na bora zaidi awe hana nguvu kabisa kwa wale ambao wameamini katika Kristo Yesu. Katika mstari huo tunaambiwa kwamba pia Yesu alipofanya hivyo kwamba aliwaokoa ama aliwaokoa wale ambao walikuwa na hofu ya mauti. Ukisoma kitabu cha Wakorintho 15:55 inauliza kwamba inasema u wapi mauti kushinda kwako? U wapi e mauti uchungu wako? Lakini Mungu nashukuriwe ambaye ametupa ushindi katika Kristo Yesu. Inasema kwamba shetani yale mamlaka aliyokuwa nayo ameshanyang'anywa. Hivi basi, ikiwa hata miili yetu itadhurika, haiwezekani yeye kuweza kudhuru roho na nafsi zetu. Bwana asifiwe. Kwamba kwa kita katika Kizungu huwa inauliza kwamba oh death, where is your sting? Kile kitu ambacho ulikuwa unaumiza nacho kiko wapi? Manake Kristo ameshaweza kutushindia na ametupa kumiliki. Wanafunzi wa Yesu, Biblia huweza kusema kwamba walikuwa 70 aliyowatuma. Na katika Luka 10:17 inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba wanafunzi wa Yesu, Yesu alikaa kando na akawatuma wakaende kufanya kazi. Natumai ninakisia kwamba ilikuwa ni kazi ya uinjilisti, kwamba wakaenda na walipoenda waliona ishara na miujiza ikiweza kutendeka, na wanasema pepo alitutii kwa jina lako, kwamba walipotaja jina la Yesu pepo waliinama na kutii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wale watu ambao walikuwa wamefinyiliwa na wameweza kukandamizwa na shetani, neno lilipofika mahali pale, hao watu waliweza kukombolewa na kutolewa katika vifungo ambavyo walikuwa ndani. Basi wanafunzi wanakuja kwa furaha, lakini Yesu anawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni, na akasema alianguka kama umeme. Hivi basi adui tunayepigana na yeye ni adui ambaye ameshashindwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kinasema kwamba basi kulikuwepo na vita mbinguni, naye Mikaeli ambaye ni malaika mkuu akaweza kumshinda shetani na akaweza kumrusha nje. Naomba Mungu atusaidie kama Wakristo ili tuelewe kwamba tuko katika ama mahali ambapo ni pa ushindi, kwamba Ibilisi ameshashindwa. Ikiwa alishindwa mbinguni na amekuja hapa akawatesa watu kwa miaka kuanzia Adamu na wale wengine, lakini siku moja Yesu akaja na akaweza kumnyang'anya mamlaka yote. Ikiwa alishindwa, ni vipi tena aendelee kushinda leo? Haiwezekani aendelee kushinda leo, maana Mungu anataka kupitia kanisa aweze kudhihirisha nguvu zake kwa falme, kwa yale, yani niseme kwa heavenly places, aweze kudhihirisha jinsi ulivyo ukuu wa nguvu zake na hekima yake kupitia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kupitia malaika, ni kupitia wewe na mimi. Yesu anawaambia, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hivyo mamlaka Yesu ameshatupatia, na inafaa tuweze kuchukua Wakristo ambao tutafahamu jinsi ya kuweza kuyatumia mamlaka haya. Ikiwa umepewa mamlaka na hautaki kuyatumia mamlaka, itawezekanaje uweze kuishi katika ushindi? Inawezekana kweli? Nilipeana mfano mmoja kitambo kidogo kwamba afisa wa trafiki anapokuwa kwenye barabara, hata lori liwe lina miguu 33, hata likuwe refu namna gani na lina uzito gani, hata likuwe limebeba kokoto ama nini, anapoinua mkono wake, dereva anapoona huyo ni afisa wa polisi, itabidi atii amri. Haijalishi kama ana makosa ama hana makosa, itabidi afanye nini? Atii amri. Polisi anayefanya hivyo inamaanisha anayatumia yale mamlaka ambayo amepewa ili kuweza kutekeleza kazi yake. Hivi sisi Wakristo tunayo kazi ambayo Kristo ametupatia, lakini pia hajatuacha tu, ametupatia mamlaka, na inafaa tuweze kujua jinsi ambavyo ni jinsi gani tutaweza kutumia haya mamlaka ili tutekeleze kazi ambayo Kristo ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa tuweze kujua ikiwa ametupatia mamlaka, tutawezaje kutumia haya mamlaka ili kazi ambayo ametupatia ikaweze kufanyika.
Mariko 16:17, Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa hivyo ikiwa kunao wale ambao ni wale waaminio, Biblia inaonyesha, inatueleza kwamba kuna vitu fulani ambavyo lazima vitaandamana nao. Kwa ishara hizi na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya. Ingine ama ingine? Asante. Acha niendelee na kusoma hapa na tafsiri iliyo okay. Yeah. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna kazi ambayo Kristo anahitaji sisi kama waumini ama wale wanaoamini tuweze kutekeleza, tuweze kuonyesha nguvu za Mungu katika ulimwengu huu. Naomba urudi kidogo. Kwamba kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya. Hivi inafaa tufahamu kwamba kuna kazi ambayo Mungu ametuitia. Inafaa tujiulize ama tujidadisi. Najua Biblia huwa inafika mahali inasema jaribuni kuangalia ndani ya mioyo yenu. Paulo anaandikia kanisa na anawaambia, yani unapokuwa tu umekaa, jaribu kudadisi ndani ya moyo wako na ujiulize ikiwa kweli umeendelea ama umesimama katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio makosa wewe na mimi kuweza kujidadisi na kujiuliza, ninatembea katika njia ambayo Mungu ameniita nitembee? Si makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba ishara hizi zitawafuata. Hivi basi inafaa tujiulize, ikiwa mimi sioni hata ishara moja ambayo inanifuata, inafaa nijiulize nini mbaya, shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Manake ikiwa Biblia inasema hivi, inasema east, alafu maisha yangu inaenda west, alafu ninatembea ama ninasonga karibu na kochi, ninakaa chini kuweka mguu juu ya mwingine na kutulia tu, niko sawa. Hivyo ndio inafaa tuishi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio inafaa tuweke neno la Mungu katika matendo kweli?
Haleluya. Ah.
Inafaa tuweke neno la Mungu kwa matendo aje? Kwa kuhakikisha tunafuata neno hilo na tunaliamini katika mioyo yetu. Maanake tusipoliamini tutapataje kupona? Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Waibrania Biblia inasema kwamba ikiwa tutaikataa Injili ama imani kubwa namna hii, sisi tutapataje kupona? Kwa hivyo nasema kwamba watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na pia inasema kwamba hata wakinywa sumu haitaweza kuwadhuru, na wataekelea mikono yao kwa wagonjwa na watapona. Bwana Yesu asifiwe. Hivi basi Mungu anatarajia sisi kama wanawe kwamba tusije tukakaa katika ishafika, mimi nimeshaokoka, nimeshabatizwa, nimeshapewa jina la Kikristo, hivyo basi imetosha. Hapana, haitoshi kufikia hapo. Inafaa tujishawishi katika mioyo yetu kwamba tuendelee kutamani kumtafuta Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo anaambiwa na Paulo kwamba endelea kupepeta kipawa ulichopewa na Mungu ili kiwakawake moto. Bwana Yesu asifiwe. That fan into flames the gift that you receive. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ikiwa kuna that is a vipawa, ikiwa kuna karama Ambazo Mungu ameweza kutukirimia katika maisha yetu, si vyema ama naweza sema sio fair sisi kuweza tu kukaa bila kuichochea. Inafaa tuzichochee ili tukaweze kutumika katika nyumba ya Mungu, ili tukaweze kutumika na Mungu jinsi tupasavyo tutumike. Kwamba ikiwa Kristo atatuuliza, wewe nionyeshe kazi yako, utaweza sema kazi yangu ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7, wale ambao wanaandika kwa Kizungu James. Mlango wa 4 mstari wa 7. Biblia inasema mtiini Mungu. Acha nisome. Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Lakini kwa karne hii na wakati unaweza pata kuwa ni Mkristo anayekimbia nani? Ni Mkristo anayekimbia shetani badala ya shetani kukimbia nani? Ikiwa Biblia inatarajia kwamba shetani akijaribu kukukujia hivi, anakushika hivi na kutoroka na kukimbia, ni kwa nini sasa mimi ni kweli ndio ninatoroka? Ikiwa nitatoroka, ile intention ya Mungu ambayo tumesoma katika Ephesians 3:10 itajulikanaje ikiwa Mungu mwenyewe anasema kupitia kanisa nikaweze kudhihirisha nguvu zangu kwa falme na mamlaka ya giza? Bwana Yesu asifiwe. Itawezekanaje? Haiwezekani. Petero wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 kuendelea inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, kumrarua na kumla. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Petero anaongelea mambo hayo hayo, Yakobo pia anaongelea mambo hayo hayo, kwamba ni Wakristo ama ni Mkristo yafaa ampinge shetani pamoja na kazi zake. Petero anapeana mfano na anasema kwamba Ibilisi anazunguka zunguka kama nini? Kama simba, anatafuta mtu wa kuweza kumraruararua ili amle. Lakini anaendelea kusema kwamba sisi yafaa tumpinge huyo Ibilisi ili awe, yani tusimame imani thabiti katika imani yetu na tuweze kumpinga. Kwa hivyo nafasi yetu ama yangu na wewe kama Wakristo ni nafasi ya kusimama imara katika imani na kuhakikisha kwamba Ibilisi anashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba Petero anasema anazunguka zunguka kama simba. Hamaanishi kuwa Ibilisi huyo ni simba. Yeye ni simba tu wa bandia. Yeye anajifanya kuwa simba, lakini sio simba. Simba halisi ni Kristo Yesu. Haleluya. Hebu sema pamoja na mimi, simba ni Kristo. Katika Ufunuo Biblia inasema kwamba inamuita Yesu, inasema simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio simba wa kabila la Yuda. Kwa hivyo huyu ambaye anajifanya fanya kuwa yeye ni simba, inafaa tusimame imara katika imani yetu na tuweze kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hivi basi yeye Ibilisi hujifanya tu kama simba. Na unajua Ibilisi ni mjanja, atajifanya kama simba kwa madhumuni ya kukutisha wewe, kwa madhumuni ya kuweza kukutisha ili ushtuke na ukimbie.
Lakini hilo sio fungu lako kama Mkristo. Fungu lako ni kusimama imara katika imani, ili anapokuja aweze kuangalia na anatoroka. Nimekumbuka tu wimbo mmoja ambao wewe labda uliwahi imba ukiwa shule za chekechea, kwamba ibilisi anapokuja anaangalia, alafu anafanya nini? Alafu anafanya nini? Kumbe mnaukumbuka wimbo huo. Una ukweli mzito sana, kwamba ibilisi akija akikuona anainama, anaangalia vizuri, alafu anafanya nini? Anatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye tu ni simba bandia, lakini tukiwa na Yesu sisi tu zaidi ya washindi. Biblia inasema kwamba tumeketishwa pahali pa juu pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na inatuelezea kwamba basi maisha yetu yamefichwa katika Mungu, katika Kristo. Hivyo ibilisi hawezi kutudhuru. Kwa hivyo inafaa tuwe imara katika imani yetu. Nataka kuongelelea ama nitaongezea kwa kusema kuna watu wawili ambao kuna watu wawili katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambao walikuwa ni ndugu zake Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Waibrania 2:11, Biblia inasema, huyu ni Yesu, ni maneno ya Yesu, anasema kwamba sitawaonea aibu kuyataja majina yao mbele za Mungu, kwamba sitawaonea aibu, sitawaonea aibu, manake hawa ni ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nitayataja majina yao. Anaongelea nani? Anaongelea wale walioamini. Anaongelelea wana wa Mungu. Ikiwa Yesu alikuwa mwana wa Mungu, na wewe ni nani? Si kila mtu anajua yeye ni mwana wa Mungu, si ndio? Kwa hivyo Yesu anasema hawa ni ndugu zangu. Matendo ya Mitume 4:13. Matendo ya Mitume 4:13. Biblia inasema basi walipoona ujasiri wa Petero na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Wakatambua kuwa walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa pamoja na simba. Walikuwa wametembea pamoja na simba wa Yuda. Haleluya. Hivi basi ule usimba unadhihirika katika Petero na Yohana. Kristo anawaambia katika Matendo ya Mitume 1:8 kwamba sitawaacha tu hivi ninapoenda, bali nitatuma Roho ili aje awe nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba mtakuwa mashahidi wangu kutokea Yerusalemu na hata misho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa sisi tunatembea na Kristo, basi tufahamu kwamba kutembea kwetu na Kristo, jinsi vile ambavyo kunaendelea kutufanya kuwa kama Kristo, ndivyo ambavyo inafaa shetani aendelee kutuogopa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sisi ni washindi. Sisi hatupigani kutoka pahali ambapo ni pa kushindwa ama pahali pa kujaribu kushinda. Sisi tumeshashinda katika Kristo Yesu. Kuketi kwetu na Kristo na kutawala pamoja naye katika ulimwengu wa roho imetupatia mamlaka, heshima na ushindi, sio kushindwa na kulemewa.
Fungua nami kitabu cha Waefeso 1:3, Waefeso 1:3. Waefeso 1:3. Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ametubariki sisi ambao tumeamini. Bwana Yesu asifiwe. Ametubariki na nini? Ametubariki na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sisi ni wabarikiwa, na tumebarikiwa sio tu katika hali ya asili ama asili, lakini tumebarikiwa na kila karama, tumebarikiwa na kila baraka katika ulimwengu wa roho. Soma nami mlango wa Efeso hiyo hiyo, enda 2:6. Waefeso 2:6. Biblia inasema akatufanya pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika sifiwe.
Haleluya.
Ningependa kusema kwamba kuna aina ya watu ama kuna aina tatu ambayo mtu anaweza kupigana kutoka kwayo. Aina ya kwanza ni aina ya mtu ambaye anapigana ama ni mtu ambaye anapigana. Mtu huyu anajaribu kupata ushindi dhidi ya Ibilisi. Mtu huyu kwa akili zake anajua Kristo hajafanya ya kutosha. Kwa akili yake anajua kwamba Kristo hajaweza sana, kwa hivyo mimi ndio nitaweza. Aina nyingine ni ya watu ambao wameshindwa. Watu ambao wameshindwa hawana ufahamu kuhusu kutawala kwake pamoja na Kristo, kwamba hawana ufahamu kwamba wanafaa watawale na Kristo. Hivyo basi hawajaribu hata kupigana, lakini wako tu. Na aina ya tatu ni walioshinda. Kwa hivyo walioshinda ni wanaotumia mamlaka yao katika Kristo. Kwa hivyo inafaa tutoke mahali ambapo tunajiangalia kama watu ambao wameshindwa. Tujue sisi katika Kristo tumeshinda, na inafaa tuweze kupigana vita vyetu kutoka pale mahali pa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inalinganisha Mkristo na mtu wa vita ama mwanajeshi. Ni ukweli? Pia inamlinganisha na mkimbiaji. Ni ukweli? Kwa hivyo ikiwa tunapiga vita, inafaa tupigane kutoka pale mahali ambapo ni pa ushindi. Ikiwa tutashinda katika ulimwengu huu ambao Biblia inatuelezea kwamba nyakati zijazo zitakuwa ni nyakati za kuogofya, itafaa sisi tuelewe ni nini ambacho Kristo ametupa ili tuweze kushinda. Shetani aliuchukua ule utawala ambao mwanadamu alimpa pale Edeni, lakini Kristo alipokuja aliweza kunyang'anya ule utawala. Ukisoma kitabu cha Luka 4 unapata kwamba shetani anajigamba. Anajigamba. Ukiangalia Luka 4 mstari I think ni wa 5 huo, anajigamba jinsi ambavyo anao uwezo wa kumpatia mtu yeyote kitu chochote akitakacho. Na dhihaka yake inaendelea pale ambapo anaambia Yesu Kristo kwamba ikiwa utainama chini na usujudu mbele yangu nitakupa vitu hivi. Wakati huo yale mamlaka alikuwa nayo na haikuwa ya utani. Haikuwa Kwake Ibilisi. Lakini Yesu anamjibu akitumia neno la Mungu na anamwambia kwamba imeandikwa kwamba tutamwabudu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale mamlaka ambayo shetani anajigamba kwayo, hana yale mamlaka tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika wakati huu hana yale mamlaka tena, kwa sababu Yesu alimnyang'anya yale mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kutupatia sisi kama Wakristo mamlaka yale. Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nitarudia. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna wakati niliposoma kifungu hicho nilitatizika sana, na nikawa najiuliza, mbona Biblia haingesema tu kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni dhidi ya falme zote za shetani. Sasa nikawa najiuliza kwa nini haingefupisha tu, mbona iende ikue itoke hapo iende chini. Unaposoma kitabu cha Warumi 15 mlango wa 4, Biblia inasema kwamba yale mambo yote ambayo yameandikwa katika Biblia yameandikwa kwa manufaa yetu, ili kupitia ama kwa ile kuweza kuwa patient tuweze kupokea wokovu. Inasema kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa yaliandikwa ili kufundisha sisi, ili kwa zaburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yote yaliyoandikwa yako na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi tu pale. Yote yaliyoandikwa yana madhumuni fulani. Biblia inasema hiyo Waefeso 6:12 kwamba kushindana kwetu sio kwa nyama na damu, bali ni juu ya falme. Kwa hivyo ningependa hapa tuweze kuangalia vitu vinne. Ikiwa unaangalia angalia vitu vinne. Kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza hili, kuna pia majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umeona hiyo vitu vinne? Bwana Yesu asifiwe. Umeona yale mambo ya manne? Kwa hivyo mambo yote yale manne si ati hayana maana, yana maana, na Mungu angependa tufahamu, tuwe na ufahamu wa kujua ni nini ambacho alikuwa ama ameweza kuweka, ili tuwe na faraja katika mioyo yetu, ili tuwe na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Kwa hivyo inapoongelea vitu hivi vyote kwa lugha nyepesi ama kwa lugha ya kueleweka kwa urahisi, ni kwamba hawa wote wale wote ni nguvu za giza, si ni kweli? Ni nguvu za giza. Lakini Mtume Paulo anapoandika haya anajaribu kuweka, anayaweka hivyo hivyo yalivyo, lakini jambo ambalo ni dhahiri ni kwamba anaweka katika viwango fulani fulani. Katika jeshi huwa kuna zile ambazo zinaitwa ranks. Kuna rank ya yule ako juu, kuna rank mwingine ako wapi? Katikati, na labda mwingine yuko chini. Kwa hivyo hizi ranks za hizo nguvu za Ibilisi ambazo Mtume Paulo anaongozwa na Roho wa Mungu kuweza kuiandikia kanisa, na kanisa ni mimi na wewe. Kwa hivyo kuna falme, Na mamlaka. Kwa hivyo anaanza na orodha ya wale ambao wako chini na anaendelea hadi wale ambao wako juu. Kwa hivyo kuweza kufahamu kitu ambacho nataka kuweza kuwafunulia kama kufundisha mahali hapa, ni vizuri pia tuelewe kwamba ikiwa tunataka kuelewa hii, ni pia ni vizuri tuelewe kwamba kuna aina ama kuna mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maana unaona inaongelea kwamba katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kuna mbingu ambazo si tu mbingu moja. Kuna mbingu na hizo mbingu ni mbingu tatu. Unaposoma katika kitabu cha Second, natumaini Second Corinthians 12 mlango wa pili, Second Corinthians, Biblia inasema, huyu ni Paulo anaongea, anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata miaka 14 iliyopita, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Huenda tusio na wakati wa kutosha kuweza kueleza yote hayo, lakini Paulo anaelezea kisa ambacho katika roho aliweza kwenda hadi mbingu ya tatu. Na ikiwa alienda mbingu ya tatu, inamaanisha alipita mbingu ya kwanza na pia akapita mbingu ya pili. Hii mbingu ya tatu ni pale ambapo Mungu anakaa. Aliweza kufika hadi uwepo wa Mungu. Mbona anasema alifika mpaka uwepo wa Mungu? Anasema hivi kwamba aliyasikia mambo huko mbinguni. Yesu anasema aje? Kwamba yeye ni nuru, na ikiwa tutamfuata yeye hatutaenda katika giza kamwe, bali kuna jambo ama kitu cha muhimu sana ambacho kitakuwa part and parcel yetu ama kitakuwa miliki yetu, kwamba miliki yetu itakuwa ni nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutembea kwetu katika ushindi ni lazima tufahamu kuwa lazima tutembee katika hii nuru ya Yesu, ili zile falme za giza zisiweze kuyagandamiza maisha yetu, bali tuweze kusimama imara katika imani yetu, na shetani akija ataweza kukimbia mwenyewe. Yohana 12:36. Yohana 12:36. Maadamu mnayo nuru, iamini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie asikae gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yohana pia Yesu katika kitabu cha Yohana anasema yeye ni nuru, kwamba amwaminie asikae katika giza. Tunaishi katika nyakati ambazo kuna a lot of influence ya kuweza kuwavutia hata wana wa Mungu ili waweze kutembea katika giza. Lakini Biblia inatuambia kwamba Yesu anasema mwenyewe kwamba yeye amekuja ili tuwe na nuru, ili kuwe na nuru katika ulimwengu. Na ikiwa tutamfuata yeye hatutatembea katika giza. Warumi 13:12 inasema usiku umeendelea. Tarudia Warumi 13:12, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi tuyavue matendo ya giza na tuvae silaha za nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kuhusu vita. Hivi basi katika kitabu cha Warumi, badala ya mtume kusema eti mvae silaha za chuma, anasema mvae silaha za nini? Biblia yako inasemaje? Mvae silaha za Bwana Yesu asifiwe. Asemi tuvae silaha za chuma. Najua Daudi alipewa silaha fulani ya chuma akaambiwa sasa vaa hii hapa. Vaa nyingine hapa kwa kichwa, na utakapoenda kumpiga Goliathi, kwa kuwa utakuwa umejikinga vizuri, utaweza kufanya nini? Kumwangusha chini. Biblia inasema kwamba Naye Daudi akamwambia, e mfalme, sitatumia silaha hizi za hiyo za kujikinga. Basi mfalme akamruhusu na akamwambia, basi enda. Alienda bila hiyo breastplate ya chuma, alienda bila ile kofia, na akaenda kukutana na Goliathi. Biblia inasema kwamba alikuwa tu na mawe mangapi? Alikuwa na mawe mangapi? Matano. Na alipomfikia Goliathi, Goliathi akasema kwa kejeli, sasa nyinyi mnanidharau, mnaniletea nini? Mnadhani mimi ni mbwa? Hayo ni maneno ya Goliathi. Biblia inasema naye Daudi akaweka kwenye sling ile mawe, na alipozungusha na kuachilia, Goliathi alianguka chini, akautoa upanga wa Goliathi na kuweza kumchinja. Hivyo basi wana wa Israeli wakamshangilia na kumtukuza Mungu, manake yule aliyekuwa na wakejeli alikuwa ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi naamini huyu Daudi alikuwa na silaha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi sisi kama wana wa Mungu siku ya leo, Biblia inatueleza kuwa tuzivae silaha za nuru, kwamba tutakapokuwa na hizi silaha tutaweza kuyashinda yale yote ambayo shetani analeta dhidi yetu, kwamba tutakuwa na ushindi, tutatembea katika ushindi, tutatoka katika ushindi hadi ushindi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi tuyavue matendo ya giza na tuvae silaha za nuru. Kile ambacho kinajaribu kusemwa hapa ni hivi kwamba tunapokuwa tumeavalia matendo ya giza, hatuna uwezo wa kusimama dhidi ya mwovu. Lakini tunapovaa silaha za nuru tunakuwa hatari sana. Hebu mwambie mwenzako hatari sana. Tunakuwa hatari sana na tunaweza kumshinda ibilisi kwa urahisi. Tunaweza pigana katika pale mahali ambapo tunaongelelea mahali pa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anajaribu kupigana vita ili aweze kushinda na labda hajavaa silaha za nuru, ina maana kwamba hatashinda, si ni kweli? Manake anapigana na ibilisi, na kuna ile kitambo ilikuwa inaitwa guerrilla warfare. Si kuwepo wakati huo, lakini naambiwa strategy ya vita hivyo ilikuwa ni kwamba adui anakufanya uende mahali ambapo haumuoni vizuri, alafu anakupiga, si ni kweli? Kwamba anajificha, anafanya ile kujificha ficha. Kwa hivyo ikiwa unapigana lakini uko katika giza, huyu adui utamuona kweli? Hautamuona. Lakini ikiwa uko katika nuru na umevaa silaha za nuru, basi ushindi ni fungu lako. Kwa kumalizia, tasoma Waefeso 6:12 tukiendelea kumalizia. Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Najua katika hii kategori, inapofika katika hii kategori ya 4 inasema wale pepo ni wazuri. Inasema aje? Inasema ni wale wabaya. Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Biblia inasema kwamba katika Mungu hakuna giza, kwamba Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaambiwa kuhusu bado kuvaa silaha za nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Endelea. Mkisha basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Tuendelee. Na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani. Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto kutoka kwa yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa neno, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa silaha zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasisitiza kwamba katika vita hivi hatuwezi kupigana pasi na sisi kuweza kuvaa silaha. Katika kitabu cha Efeso tunaambiwa kwamba tuvae silaha zote za Mungu. Na silaha hizi unapoziangalia ni silaha inachukua mfano wa mwanajeshi wa enzi za kale, kwamba walikuwa na vitu fulani fulani ambavyo walikuwa navyo. Kwa mfano, kulikuwa na nini? Umeona nini hapo ulipokuwa unasoma? Chepeo. Mwingine ameona nini? Dirii.